Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kujua changamoto ya uhamiaji wa mifugo katika wilaya ya Liwale amekupatieni pesa shilingi milioni 480 inaenda kujenga bwawa pale Kimambi. Inajenga wapi? Kwa sababu Kimambi ilipangwa kupokea mifugo. Rais amejua kwamba pale Kimambi pakavu hakuna maji, amewapatia milioni 480 na tumeliona eneo litakalojengwa lile bwawa Rambo. Lakini haikutosha, amewapa pia vile vile kiasi cha pesa milioni 54. Milioni 54 ile ni kwa ajili ya kujenga majosho. Majosho ni kwa ajili ya kuogeshea ng'ombe waepukane na maradhi mbalimbali, hasa yale yanayosababishwa na kupe. Kwa hivyo haya yatajengwa katika maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya shughuli za nini? Za mifugo. Kwa hivyo tukipata bwawa lingine tutapeleka huko huko, tukipata rambo lingine tutapeleka huko huko. Sasa ya nini kugombana? Kwa hivyo mkuu wa wilaya, wala hakuna ugomvi, weka tu, wala usipate tabu na kamati yako ya ulinzi na usalama. Na wafugaji wenzangu, msitutie kisirani haya tunayoyapanga ya serikali yakakosa nguvu ya kufanyika. Sasa sisi tunaleta mahela hayo yanapelekwa kule. Tutamshawishi Mheshimiwa Rais atupe tena katika mabajeti mapesa zaidi, tuje kuwajengeeni miundombinu kule. Sasa na ninyi muwe waungwana, nendeni serikali inavyokuelekezeni. Kinyume na hapo, changamoto ya kuchukuliwa hatua za kisheria itakuwepo. Sasa msifike mahala huko. Na mimi nimefurahi hapa Mirui. Hapa Mirui nimewasikia wanasema wananchi, lakini na uongozi wa serikali umesema pia ya kwamba hakatazwi Mtanzania anayetaka kufanya shughuli za kilimo akaye afanye shughuli za kilimo, lakini ng'ombe aende eneo lililopangwa kwa ajili ya mifugo. Sasa hili ni suluhisho zuri sana. Weka kambi yako huko, njoo ulime huku. Amesema vizuri mzee mmoja hapa Bwana Zengo, ingawa mama mmoja kagoma kabisa hapa. Amegoma ni kwa sababu ya kutokuaminiana, hamuaminiani. Hiyo ndio sababu kubwa, na hii imani imepotea ni kwa sababu mnayoyasema sio mnayoyatenda. Kwa sababu katika hali ya kawaida hata mimi ningetaka niwashawishi ndugu zangu wa Liwale, hii teknolojia ya kutumia ng'ombe kwenye kulima si jambo baya, ni jambo jema, ndio maendeleo yenyewe. Yes, nisikilizeni vizuri hapo, isikilizeni nukta hiyo, kwa sababu hatuna uwezo wa trekta, si ndivyo jamani? Na hata ukiwa na uwezo wa trekta, hebu tulieni kwanza, kwa sababu hatuna uwezo wa trekta, na hata ukiwa nao uwezo wa trekta, mimi nayajua mashamba yetu. Mashamba yetu yamejaa visiki. Trekta haliingii katika shamba la ufuta hapo, kwa sababu limejaa visiki. Ndio ukweli wenyewe, mimi sio mgeni humu. Haya maendeleo yanayotokea hapa Nanjirinji nimeshiriki kwa kiasi kikubwa sana mimi na mzee Mtopa. Kile kituo cha polisi pale Nanjirinji nimekianzisha mwenyewe. Kuna jengo pale la ofisi ya serikali nimeanzisha mwenyewe. Jengo sasa hivi wana gesti nimeanzisha mwenyewe kwa sababu ya mradi huu wa Mpingo. Kwa hivyo ninajua mashamba yetu na nimelima ufuta mara kadha. Mashamba yetu humu Huwezi kuingiza trekta kwa sababu ya visiki. Kwa hivyo nitaka kusema nini?